Tutakuwa live na exclusive interview na mbunge wa viti maalum kutoka chama tawala, Chama cha Mapinduzi, mkoa wa Iringa. Anafahamika kama Mheshimiwa Ritha Kabati. Huyu ni mmoja kati ya wabunge ambao wa viti maalum ambao wanafanya mambo mengi sana katika jamii. Na siku ya hapa leo tutakuja kuzungumzia mengi sana. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kazi ambazo amezifanya kwa mwaka 2018, lakini pia kazi ambazo amezifanya tangu kuchaguliwa hadi kufikia hapa. Lakini kubwa pia atakuja kutuambia baada ya kwenda Burundi kitu gani ambacho amerudi nacho, kitu gani pia ambacho anatamani kushare na wananchi wa mkoa wa Iringa. Lakini pia ana mipango pia ya mwaka 2019 na miaka ijayo kuhusiana hivi na vijana. Leo yote atafunguka kupitia Hits21. Ungana na Hits21 kwa ajili ya kuweza kupata hizi exclusive interview kwenye hiki ambacho Mheshimiwa Ritha Kabati atakwenda kukizungumza. Tarehe 14 Disemba mwaka 2018, leo tukiwa live kwenye finali za Timiza Competition. Leo tumefanikiwa kukutana na mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Iringa, anafahamika kama Ritha Kabati. Yana mengi sana ambayo atatuambia, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana hivi na swala lake hivi la kujitokeza na kuunga maendeleo mbalimbali ambayo yanafanyika hivi katika mkoa wa Iringa. Mama, habari?
Salama kabisa.
Habari za bungeni?
Nzuri, tulikuwa Burundi kwenye michezo.
Matokeo ya Burundi yamekuwaje?
Mmeona kama mlivyoona.
Maburuzi.
Tumekuwa wa kwanza katika nchi zote hizo, sisi ndio tumeshika namba 1.
Okay, hivi leo tupo ndani ya Hits 21, mengi sana ambayo yote tunahitaji hivi kujua, lakini kubwa zaidi hivi tuanze kuangalia kwanza hivi tangu umepata hii nafasi, maendeleo ya vijana hivi yapoje?
Yeah, mimi nashukuru kwa kweli. Kwanza vijana wanatambua. Na mimi natambua, na mimi nimechukua nafasi yangu kama mama. Kwa hiyo vitu vingi sana vijana nawasapoti. Unajua nina Ritha Kabati Star Search kwenye mambo ya muziki, kuinua kizazi kipya. Kuna mambo ya Ritha Kabati Challenge Cup. Na mwaka jana tumepata vijana wengi sana wameweza kupata timu za kuchezea. Tumetafuta ajira kwa vijana kupitia sports. Na yako mengi ambayo tunashirikiana na vijana, na ninaamini tunakokwenda sasa hivi tunategemea, maana tulikuwa kwenye michezo Burundi, na kuna vitu ambavyo nimejifunza pia kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya michezo katika nchi yetu. Maana sasa hivi tunataka tunasema hapa kazi tu, tutumie kila silaha inayowezekana kuhakikisha kwamba vijana wanajiajiri kupitia kwa mfano talent zenu. Kwa hiyo nina imani kabisa yapo mengi ya kushirikiana, na tunaenda mwisho wa mwaka sasa. Pia tuna mafunzo ya ujasiriamali tumeandaa ambayo tutafanya pia hata kwa vijana na wananchi wote wa Iringa, yote kuhakikisha kwamba tunafunga mwaka vizuri. Maanake pia hata mimi birthday yangu ni mwezi huu wa 12. Kwa hiyo mwezi huu najitahidi sana kufanya mambo ya kumbukumbu, maanake nakumbuka kuzaliwa kwangu.
Labda uweze hivi kutumegea hivi baada ya kwenda hivi Burundi, labda ni vitu gani ambavyo vikubwa vitatokea ambavyo vitahusu vijana moja kwa moja?
Yeah, mara nyingi sana tumekuwa nikisapoti kwenye mambo ya mpira wa miguu, lakini kule nimeona ipo haja tuwe pia na mambo ya riadha, tuwe na mambo ya kuvuta kamba. Yaani kuna vitu vingi ambavyo bado tunahitaji kuandaa vijana wetu, kwa sababu niliona hata kule vijana wengi wanahitajika kwenda kwenye michezo mbalimbali, lakini na sisi tumejikita tu kwenye football tu, football tu. Kwa hiyo ipo haja sasa tuboreshe, yani michezo yote itambulike kwamba yote yanaweza ikafanyika, boxing. Hata tumeshindwa sisi kushiriki kwenye mambo ya table tennis, hatukushiriki. Kwa hiyo pia tunatakiwa vijana tuwaendeleze kwenye mambo ya table tennis ili kuhakikisha kwamba vijana wetu pia wanashiriki watakapo, maana ubunge sio kwa, ndo tunawaandaa kuwa wabunge viongozi.
Mara nyingi umekuwa ukionekana moja kwa moja una mapenzi sana hivi na mpira. So lazima la Ritha Kabati Challenge Cup limekuwa ni kubwa zaidi kuliko vipaji vingine kama mziki, dancing. Hii kwa nini mapenzi yameonekana zaidi kwenye mpira kuliko huku?
Kwenye mpira kuna mkakati maalum, kwa sababu kwanza kabisa tuna timu yetu hii ya Lipuli. Na timu yetu ya Lipuli, wewe unajua kwamba timu ambayo ya kizalendo zaidi haina mfadhili. Sasa ili tupate wachezaji lazima tufanye maandalizi, tuwe na wachezaji wetu wenyewe. Na nimeshukuru timu B ya Lipuli yote imetokana kwenye mashindano ya Ritha Kabati Challenge Cup. Ndio ametengeneza timu B. Na timu ya Lipuli tumepata wachezaji watatu Wametoka kwenye yale mashindano, wanachezea kwenye timu yetu. Uwezo wa kununua wachezaji wao wakubwa hatuna, lakini uwezo wa kuandaa vijana ili tupate timu bora tunao. Na ndio maana tunatumia kila tunaloliweza kuhakikisha kwamba kile tulicho nacho tunakiboresha. Lakini bado hata katika mziki tuna Ritha Kabati Star Search nishawahi kufanya, na vijana wengi mpaka leo hii wananikumbuka na nishawahi kuhojiwa. Wako vizuri tu, wako sehemu kubwa tu. Na ipo haja sasa tuwe tunatafuta vijana wetu ambao wako. Unaona kina Diamond, kina nani, kuna ule wa Mtwara amesaidia hata timu yao. Ipo haja na sisi tuwakumbushe warudi nyumbani, waje watusaidie vijana ambao wako hapo, tushirikiane kwa pamoja, tuendeleze vipaji, tusiwaache wakapotelea huko. Na ndio maana sasa hivi tunahangaika na vijana wetu hawa, tuwatengeneze, lakini na wenyewe wao wanarudi basi. Wanakumbuka vijana wao hapa Iringa, wanaendelea kuwaendeleza. Maana hizi najua pia ni ajira, kupeana ajira na kusaidia mkoa wetu wa Iringa.
Leo wewe hivi ni kama mgeni rasmi kwenye shughuli ya Timiza Competition ambayo ni final. Nini imani yako kwenye hiki ambacho kinafanyika hapa?
Yeah, unajua talent maana yake ni vipaji. Kwa hiyo leo nina imani kabisa naenda kupata vipaji vingi sana ambavyo nilikuwa hata sivifahamu. Pengine nitakaposomea ile risala ndio nitajua sasa Timiza imefanya kitu gani kwenye mkoa huu wa Iringa kuhakikisha kwamba tunapata vipaji vingi, tunaviinua na tunaviendeleza. Na huwa natamani kwamba mkifanya Timiza, mkifanya vitu kama hivi basi mviendeleze. Maana yake tumeshahudhuria mashindano mengi sana. Tumeshahudhuria vitu vingi sana vinafanyika. Baada ya pale mtu kashinda ndo kashashinda. Haendelezwi, amwangalii sasa huyu kafikia wapi. Maana yake nia yenu lazima mnakuwa mna malengo kwamba mnafanya kitu kama hiki, lengo lenu hasa ni nini? Sasa lengo lenu ili litimie, ni lazima mlifuatilie na muhakikishe kwamba kile kitu mlichokuwa mnakitarajia mnakifanya ili tuone baadaye kije kijitangaze na kilete matunda. Ndio maana hata mimi kwenye Ritha Kabati Challenge Cup nilikuwa natamani vijana waajiriwe. Na kwa kweli ninawafuatilia, na sasa hivi kuna vijana wameenda Zanzibar, kuna vijana wamechukuliwa kwenye timu nyingi tu nje ya mkoa wetu, na ndio nia yangu ilikuwa hiyo. Sio kwamba nafanya mashindano then nawapa zawadi afu basi, hapana. Nia ya mashindano yangu ilikuwa kwamba vijana waajiriwe kupitia michezo. Kwa hiyo nafikiri hata hivi vipaji mnalo lengo lenu. Sasa lengo lenu ili litimie, lazima muhakikishe mnafuatilia yale mambo na yanakaa vizuri, na hata siku ya siku ikija tunawakumbuka Timiza kwa kazi nzuri mliyofanya kwenye mkoa wetu wa Iringa.
Hebu hivi tupatie mikakati yako sasa ambayo inakuja kwa mwaka 2019, maana tupo mwishoni mwishoni ya mwaka huu tumeona. Mwakani hivi kuna kitu gani kipi ambacho kitakuja?
Ya, bado tunaendelea na yale tuliyokuwa nayo kuhakikisha kwamba yale, unajua sasa sisi wabunge tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio tunatekeleza. Hata tunafanya michezo, tunafanya ujasiriamali. Sasa hivi tunasema kwamba lazima tuinue vijana, lakini tunaenda kuelekea kwenye uchumi wa viwanda. Na ndio maana hata katika hii Timiza yenu, hiki ni kiwanda tosha. Kama mtakitengeneza vizuri, tutakuwa tuna kiwanda cha kupika vijana wetu ili waende wakafanye kazi, wajiajiri na tuletee matunda, wajiajiri wenyewe na tuletee hata asilimia, maanake kupitia mziki, kupitia nini tunapata nani kwenye TRA huko tunapata kodi kubwa. Kwa hiyo hata mimi nia yangu kuna mafunzo ya ujasiriamali, lakini haya mafunzo nia yangu tuwe na viwanda vidogo vidogo. Ukienda kwenye nchi ya China unakuta kwamba viwanda vidogo vidogo viko katika kila nyumba, sio katika kieneo kama hili kiwanda, hapana. Nyumba yako ya vyumba 6, mlango mmoja kiwanda. Na ndio nia yetu sasa, tuwafundishe vijana wetu. Na tunashukuru serikali ya Tanzania imetoa pesa nyingi. Kwenye halmashauri zetu kuna pesa, mfuko wa rais, kuna mifuko mingi sana ambayo inasaidia vijana kupata mitaji. Kwa hiyo nia yetu sisi tuwafundishe mafunzo, tuwaendeleze kwamba viwanda vidogo vinapatikanaje, wapi wanaweza wakapata hizo machinery, alafu baadaye watu waweze kujiajiri, waajiri na watu wengine. Na ndio nia yangu mimi kwamba nitakapomaliza mwaka huu, nitakapomaliza kipindi changu cha ubunge, angalau na mimi nione nimesababisha watu wakatengeneza viwanda ili waweze kujiajiri na kuajiri watu wengine.
Pia unazungumziaje na kuhusiana hivi na swala la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kuhusiana na Watanzania kupata umeme wa uhakika?
Yeah, kwanza kabisa mimi nampongeza na nampa big up kabisa kwa sababu ni kitu ambacho siku zote watu walikuwa wanasema hakiwezekani. Na unajua kimeanza siku nyingi toka mheshimiwa marehemu baba yetu wa taifa, hili jambo lilikuwepo na walikuwa wanaona kwamba haitawezekana, na sasa imewezekana kwa sababu tumeshaona mikataba imeshasainiwa Mbele yetu tumeona live kabisa. Kwa hiyo kwanza tunampongeza, na hata hivyo kusema kwamba viwanda tunategemea kuwa na reli ile ya umeme wa kasi. Sasa tulikuwa tunasema vitaendaje? Umeme wenyewe hatuuelewi vizuri. Sasa tumekuwa na imani kwamba sasa kupitia umeme huo yanawezekana viwanda tutapata, na ile treni ya mwendo kasi tutaipata, kwa sababu ni lazima uwe na umeme wa uhakika.
Hivi tukushukuru sana hivi Mheshimiwa mbunge hivi kwa kushiriki na sisi siku hapa leo.
Na mimi nawashukuru sana vijana.
Tunatumaini mengi yatatokea chanya huko ndani.
Inshallah.
Okay, tulikuwa na exclusive interview na mbunge makini kutoka Chama cha Mapinduzi. Hivi ni mbunge wa viti maalum, hivi afahamika kama Ritha Kabati siku ya leo kwenye exclusive interview. Mengine mengi yatafuata huko ndani. Hivi usikose hivi kutufuatilia kama Hits21, tupo YouTube. Nikushukuru sana.